Mheshimiwa Mwenyekiti, katika operation hii niliyoiunda ya operation katika Ziwa Victoria, Operation Sangara mwaka 2008. Operation hii ina wataalamu, hafanyi maamuzi mtu mmoja. Timu hii ina wavuvi, ina NEMC, ina TISI toka ofisi ya Rais, ina TAMISEMI, ina NEMC, ina polisi. Kwa hiyo watu hao wanafanya assessment. Mambo ya vipimo vya ngazi mbili, ngazi tatu, hayo ni kwa mujibu wa wataalamu wetu. Wataalamu wetu wapo wanaofanya maamuzi na kutushauri kama serikali. Sisi tunasimamia maamuzi hayo. Katika operation hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliyoyaona yanatisha. Zipo gari za waheshimiwa wabunge tumezikamata na samaki haramu. Wapo waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, wapo wenye viti wa vijiji, tumefukuza, tumesimamisha kazi watendaji wa serikali. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kufanya operation hiyo, tulipokagua viwanda vyote, hakuna kiwanda hata kimoja tulichokikuta kinachakata samaki ambao wanaruhusiwa. Vyote vilikuwa vinachakata samaki ambao wasioruhusiwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tumekamata viwanda
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
vya nyavu hapa
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa ndugu yangu Mheshimiwa Mpina wakati akitoa maelezo yake hapo, ametaja baadhi ya wabunge na wenyeviti, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri wamekamatwa na nyavu. Taarifa yangu Mheshimiwa Mwenyekiti ilikuwa ni vyema kwa sababu nyakati na wakati mwingi wabunge na watumishi wengi wa serikali sisi hutuhumiwa kuwa tunashiriki moja kwa moja aidha kuhujumu mipango ya serikali ama kukwamisha mipango ya serikali. Kwa hiyo ni vyema Mheshimiwa Waziri aainishe na kutaja baadhi ama wabunge wote na wenyeviti ambao wamekamatwa na nyavu hizo.
Mheshimiwa Waziri, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya awamu ya kwanza ya Operation Sangara mwaka 2018 inayoendelea iko karibia mbioni hatua ya kwanza kumalizika. Na mimi mbele ya kamati yangu nilishaiahidi kwamba baada ya taarifa hii kutoka nitashare na kamati, na nikishashare na kamati itaingia kwenye bunge lako. Hilo wala halina tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka niseme sasa,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
ni haya yafuatayo.
Mwenyekiti, taarifa.
Katika operation tuliyoifanya na
Mheshimiwa Serukamba, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri amesema katika shughuli hii ya kutokomeza uvuvi haramu kuna magari ya waheshimiwa wabunge yamekamatwa na samaki ambao wamevuliwa kiharamu. Kuna wenyeviti wa halmashauri ambao magari yao yamekamatwa na samaki waliovuliwa kiharamu. Hawa watu ni wabaya, wanaangamiza taifa letu, na kuomba Mheshimiwa Waziri wataje wabunge hawa ili tuwalaani.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nirudie kusema katika operation hii tumesimamisha watendaji wa serikali waliokuwa wanajihusisha na uvuvi haramu. Tumekamata baadhi ya magari ya waheshimiwa wabunge ambao wako humu humu bungeni. Tumekamata baadhi ya wenyeviti wa halmashauri, tumekamata na hata kuwaweka ndani baadhi ya madiwani na nasema hivyo sasa kwa mantiki hiyo, kama nilivyosema kwamba tunakamilisha taarifa. Operation hii inafanyika katika mikoa mitano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Operation hii inafanyika katika mikoa mitano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Naibu, kaa chini. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa nani, wote kaeni chini.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wote kaeni chini.
Ameuchafua muhimili.
Sema kaa chini wewe. Kaa chini. Waziri ameeleza vizuri. Tuhuma za watu amezitaja.
Taarifa inaandaliwa, itawasilishwa kwenye muda mwafaka. End of the story. Sasa nyinyi mnakata nini? Nyinyi mnakata nini? Hatuchezi mpira, hatupigi daku hapa. Sasa kuanzia sasa hakuna taarifa yoyote. Ndio kweli huo. Mheshimiwa Waziri, maliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekamata zaidi ya kilo 133,000 zikitoroshwa kwenda nje ya nchi za samaki aina ya kayabo na dagaa. 133,000 zikitoroshwa kwenda Rwanda, zikitoroshwa kwenda Burundi, zikitoroshwa kwenda Kongo na silali zaidi ya tani 133,000. Tumekamata samaki wachanga zaidi ya kilo 73,000. Rasilimali hizi zote zinachezewa kwa kiwango hicho. Tumekamata mpaka wageni walikuwa wanaingia mpaka kwenye visiwa vyetu kwenda kufanya, wanashiriki uvuvi, wananunua samaki mpaka kwenye visiwa, ambayo ni kinyume cha sheria. Wageni kutoka Rwanda, wageni kutoka Kenya, wageni kutoka Burundi. Lakini vile vile tumekamata viwanda, vilikuwepo hapa viwanda vya mabondo 22 vinafanya biashara ya mabondo 22, lakini vilivyokuwa na leseni halali vilikuwa viwili tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema tunapambana na uvuvi haramu, tunapambana nao kweli kweli, na hii operesheni yangu hii haina mwisho hadi uvuvi haramu utakapomalizika hapa nchini mwetu.
Taarifa, mwenyekiti.
Na kwamba uvuvi wa bahari kuu na kwenyewe tumeshapata tayari meli ya kufanya doria katika uvuvi wa bahari kuu.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Walikuwa wamezoea, wanavua, wanaondoka, taifa letu linaachwa halina chochote, tunashindwa kukusanya chochote. Na ndio maana mara ya kwanza tu nimeenda kukamata meli ile ambayo tumeikamata na tumepiga faini milioni 770. Nilitegemea bunge hili litapongeza jitihada hizi kubwa za wizara ambazo zinalinda rasilimali hizi. Leo hii mkakati wa kulinda uvuvi wa bahari kuu, tutazikagua meli zikiwa zinaendelea kuvua huko huko. Hakuna mtu atakayeondoka kwenye maji ya Tanzania akiwa amebeba rasilimali ya Watanzania. Na tutaongeza meli zingine mbili za doria. Tunahakikisha kwamba uvuvi wa bahari kuu pamoja na bahari nzima, coastal nzima yetu inalindwa kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba rasilimali hizi nchini mwetu, serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zote rasilimali hizi zinanufaisha Watanzania. Hataruhusiwa mtu yoyote. Na niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kabisa hapa, kama mtu atajishirikisha na uvuvi haramu, acha mimi Mpina, hata mzee Mpina mwenyewe, nyinyi doria mkamateni kama anajishughulisha na uvuvi haramu wa taifa hili. Hatuwezi kuongelea kwa maneno mepesi katika rasilimali za taifa. Sisi kama serikali ni walinzi tu, makorokoroni. Korokoroni ukikuta mlango wa tajiri umevunjwa, una shida kubwa. Mimi ni kibarua wenu, kazi yangu ni kuhakikisha katika wizara mlionipa rasilimali zinalindwa kwa nguvu zote, na kazi hiyo mimi na wizara yangu tutaifanya usiku na mchana.